Wimbo saa heri ya maombi ili tuweze kuomba. Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuka kuondoa shida zetu taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani
Yesu Kristo ni Bwana. Amina.
Amen.
Mimi ni mume wa mke, sio mwanaume, wa mke mmoja na baba wa vijana kadhaa. Ni vizuri kusema kwa sababu msimamo wetu kama kanisa tunapinga kwa makali kabisa ushoga na usagaji. Narudia hapo kabisa, tunapinga ushoga na usagaji katika jina la Yesu. So kwa watoto ambao bado hamjaoa na kuolewa, itakapofika tafadhali oa wa jinsia tofauti na wewe. Nimemaliza hapo. Familia yangu wakanituma asubuhi nilipowaambia nakuja Mutaragon, wakanituma na salamu. Je, mwazipokea? Kitabu ni cha Luka, ndio nieleze nataka kuongea juu ya nini kwa muda mfupi sana. Luka ni 18, Luka 8:18. Samahani, Luka 18 mstari wake wa 8. Nitawasomea tu msijali. Neno la Bwana lasema, nawaambia atawapatiliza upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Nataka kuongea juu ya imani inayotenda kazi. Hata kama nitaongea maneno mawili au matatu, ujue ya kwamba lazima uende na kitu siku hii ya leo. Labda sabato hii itakuwa ni ya tofauti, tutakuwa na mambo mengi na wageni wengi, lakini nataka uende na kitu kimoja. Je, imani niliyo nayo inafanya kazi? Ulipoambiwa kwamba tunaenda Mutaragon District na ukakuja hapa, ulikuwa na imani ya kwamba kutakuja na wageni. Hiyo ni imani. Lakini sasa nataka kuegeuza imani iwe imani katika Mungu muumbaji. Swali ni ambalo Yesu anauliza, atakapokuwa ameenda, washaambiwa wanaenda mtoni waondoke. Na tafadhali wacha nitoe warning. Ninapoongea hapa mbele, tafadhali kama uko na kitu na kuniambia, ungoje nimalize. Sawa sawa? So hii fundisho ni la maana sana. Ukilikosa usiambiwe na mwingine. Yesu anauliza, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataipata imani duniani? Mimi ningelikuwa na Yesu wakati huo ningemuuliza, Yesu, tengeneza maneno yako. Uliza hivi, atakapokuja mwana wa Adamu atapata watu wakitunza Sabato? Ama ningemwambia Yesu hivi, Yesu uliza hivi, atakapokuja mwana wa Adamu atapata watu wakitoa zaka na sadaka? Ama Yesu, si ungeuliza hivi, atakapokuja mwana wa Adamu atapata watu bado wanaingia kanisa mapema? Lakini Yesu hajauliza katika hizo. Hajauliza atakapokuja mwana wa Adamu atapata watu wakiwana njia halali. Hajauliza hivyo. Lakini Yesu ameuliza kitu kimoja, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataipata imani duniani? Ni kumaanisha nini? Tunaishi ulimwengu wa vitisho, tunaishi ulimwengu ambao watu wanatishiwa mambo na wanafuata vitu mitandaoni. Mtu leo akitaka kutenda jambo, anataka kulima mahindi, anataka kulima njugu karanga, anapost kwa Facebook, preparing the farm, nataka kuweka njugu karanga, mwasemaje? Akipata likes mingi anaenda shambani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Yesu anauliza, atakapokuja mwana wa Adamu ataipata imani duniani? Imani ninayoongea ni aina gani? Imani kwa mujibu wa Waebrania 11 aya yake ya kwanza, imani, neno la Bwana linasema ya kwamba basi imani, narudia, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni ya bayana ya mambo yasiyoonekana. Sio lazima uone kitu ndio uweze kutenda. Mimi sitaki kuongea juu ya Mungu ambaye simfahamu. Naongea juu ya Mungu ambaye amenitendea. Ninachoongea, ninaongea juu ya experience na Mungu wangu. Ndiposa nawaletea Mungu huyo anayeitwa Baba.
Mimi niko na watoto, hata nikiwa nimevaa nguo yangu niko safi hivi, na wanacheza na matope, wakiamua wanaenda kwa baba, wanakimbia mbio, wananishika magoti, wananiambia dadi, nataka maji ya kunywa. Kwa sababu mikono yake imechafuka, sitamfukuza. Namwambia dadi, haya shika maji. Haya, na ngoja nikuoshee mikono kwanza. Namuoshea mkono, lakini kwa sababu amenichafua, mimi mwenyewe ndio nitakuwa wa kwanza kumsafisha na nitakuwa mimi mwenyewe kujisafisha. Hiyo inamaanisha nini? Mungu wetu mimi nampenda, tumuite baba. Tena kwa haraka sana ninamleta kama dadi. Ni mitambo inapotea na shetani asikie, hata siombi hili. Shetani asikie, mimi sizimiwi sitima. Na shetani usikie vizuri sana na utoke katika jina la Yesu Kristo. Na tunaendelea. Nasema nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kitu ambacho hujaona. Na baba yetu ambaye ni dadi, kwa lugha ya Kiebrania, kitabu cha Warumi anasema tunamuita Aba, yani baba. Ni kana kwamba unamwambia dadi, yule ambaye mnakaribiana sana. Wacha nitoe utofauti tu kati ya dadi na baba. Baba ni yule mtu yeyote anaweza zaa, bora amezalisha anaitwa baba. Ni mlevi, ni mjinga, anaenda hata ajui watoto walikula nini, walilala wapi, ajui mama alipika nini, anakuja tu amelewa, huyo anaweza itwa baba. Si alizaa mtoto, kwani anataka kuitwa miti? Ataitwa nani? Baba. Lakini dadi ni yule anajua watoto wanasomaje, mke anakula nini, hapa kwa hii nyumba tunakula nini na tunaishi vipi na tunakaa vipi. Ni yule anayeandamana na mke wake, sio yule ambaye anakaa kama jamii ninayotoka ni ya Wakale. Na wanapotaka kuita mwanamke ama mke wake, amwambii mama fulani, anamwambia we, alafu sasa anaenda town, anaharakisha hivyo, alafu anamwambia we, si ufanye haraka. Huyo sio dadi. Dadi ni yule anakuja anasema mama fulani, Mama Tabitha, njoo twende. Huyo ni dadi. Watoto wakisikia dadi anakuja mlangoni, wanakimbia wanamkumbatia. Ninaongea juu ya huyu dadi anayeitwa Baba yetu aliye mbinguni, ambaye katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 mpaka 24 anatuongelesha juu ya mwana mpotevu. Anatuambia mstari wa 17, yule kijana alipozingatia moyoni, akasema moyoni mwake, nitarudi nyumbani. Ijapokuwa alikuwa na vocabulary na maneno mengi ya kutubu, alipoanza tu kuja, Biblia inaniambia alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona na akamuonea huruma. Kitu cha kutisha, wanaume wengi sana tunapofika umri tumepata watoto, ni ngumu ukimbie uone mwanaume akikimbia unless kuna emergency. Jambo la pili, ni vigumu sana mwanaume anaitwa baba umuone anakimbilia mtoto akikwenda kumlaki. Ni kawaida sana baba anapokuja, hata nikifika nyumbani watoto tu wanasema ukishafika tauni fulani mtupigie. Watatoka, tutakumbana nao pale kwa gari, pale kwa pikipiki, wakinikuja kunilaki. Ni vigumu sana umuone baba anakimbia, lakini Yesu anatuambia baba yetu aliye mbinguni anatupenda kabisa kiasi ya kwamba mwana mpotevu alipokuwa kingali mbali, baba yake alimuona akakimbia. Biblia inaniambia alienda polepole akakimbia. Mtoto alikuwa ametengeneza vocabulary. Nitaanza kusema nimekosa juu ya mbingu, nimekosa mbele yako, ninatubu, nipige magoti kwanza. Hapana. Baba yetu aliye mbinguni anataka kutukumbatia, ndiposa ako tayari kutujibu kila kitu. Ndiposa Yesu anauliza, uko na imani juu ya huyu baba yetu aliye mbinguni usiyemuona kama baba yetu aliye duniani anavyokuhudumia? Ni zaidi hata ya hayo. Ndiposa anasema leo hii, wacha nisome mafungu machache, nitayasoma hapa, nimeandika nakili, angalia kwa Biblia yako. Kwa nini Wakristo tunataabishwa hata na magonjwa madogo kama homa? Kwa nini Wakristo tunataabishwa na hali ya uchumi? Unapata Mkristo umefungua biashara hata ya kuuza tomato na haziishi, ati mpaka zinataka kuoza. Kwa nini Mkristo unapanda mahindi yakakuliwa na wadudu, vitu vidogo kama hivyo vikatushinda? Kwa nini Wakristo tunaelekea makambi sasa hivi? Kwa nini Wakristo tukuja tuambiwe ya kwamba toa kwa makambi? Ni kwa sababu hujajitambua na hujatambua baba yako ni nani. Leo hii ukiambiwa ya kwamba wewe uko na ukoo, baba yako ama Tuseme nyanya ama babu yako, wacha na wazazi, baba ama nyanya yako, babu yako ama nyanya yako akwambie leo hii, unajua mimi ijapokuwa mimi ni Mkisii, ijapokuwa mimi ni Mkale, ijapo mimi ni Mjaluo, babu great brother yako na great father, great grandfather ya William Ruto president ni ndugu. Hebu anza kusikia hapo. Alafu akwambie na tumeongea na tumeelezwa ya kwamba atakuja hapa kwetu na anakuja kukuchukua uende ukae kwake. Utajisikiaje hapo? Wengine tutashangaa hata vile unaweza tukanyaga. Baada ya hiyo ugundue ya kwamba gari kubwa ya miguu mikubwa na vioo nyeusi inakuja inakuchukua kama wewe, na unaambiwa ati kwa sababu mko na ukoo amesema unaenda kuishi State House. Utajisikiaje? Tunatuambia tutabomoa ninabomoa kanisa niwajengee ghorofa. Kwa nini hatuwezi kuweza kuishi? Ni kwa sababu tunang'eng'ana na uchumi, tunang'eng'ana na shilingi 50 za kuleta kanisani, kwa sababu hujawahi gundua baba yako ni nani. Wacha nikwambie katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza yote inatuonyesha ya kwamba kabla Mungu ya kuumba binadamu ambaye alimuumba siku ya sita pamoja na ng'ombe, alianza kwa kuseparate light and darkness. Akaumba nchi kavu, akaumba nuru, akaumba vyote tulivyomo. Hii inamaanisha nini? Niliuliza wengine, kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita? Ati ndiye atawale kila kitu. Achana na hiyo, hiyo ni mawazo yako. Wacha nikwambie ya Mungu. Binadamu aliumbwa siku ya mwisho kwa sababu Mungu alitaka kumtengenezea kila kitu anachohitaji kabla hajakuja. Suppose mwanadamu angeumbwa siku ya kwanza. Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa dunia, na Roho wa Mungu akawa juu ya maji. Kwani wewe ni Roho wa Mungu? Ungeumbwa binadamu kama mimi, ungeanza kuambia Mungu, na kanyaga wapi? Nina sink Mungu. Ikabidi kwanza utengenezewe nchi kavu, lakini ungetembea kwa giza? Ikabidi Mungu atengeneze nuru. Ungekula nini? Ikabidi Mungu atengeneze mazao. Na tunahitaji nchi beautiful kama hii, ukatengenezewa mazingira, ukasema na nahitaji kukamua, ukatengenezewa ng'ombe. Yaani kabla hujazaliwa Mungu alikuwa amekutengenezea kila kitu unachohitaji. Nilitarajia utasema amina, hamjanisikia. Kabla ya wewe kuzaliwa na wazazi wako, Mungu alikuwa amekutengenezea kila kitu unachohitaji.
Amen.
Ninasema nini? Wewe ambaye ni mwanafunzi, uko shuleni, Mungu amekutengenezea grades ambazo ni za juu. Mungu amekutengenezea na kazi. Kuna mtu ananiambia hapa, lakini nimetafuta kazi na sijapata, ni kwa sababu uko umejitambua. Mungu amekutengenezea mpaka na kazi yako, amekutengenezea mpaka na mke wako, mpaka na mume wako. Wewe mama ambaye labda hujapata mtoto, Mungu alikuwa amekutengenezea mpaka na watoto wa kiume na wa kike. Leo hii mpaka wadai. Unapotambua hivyo, Mungu akasema anapomalizia katika sura ya 30:31, ikawa Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, ikawa siku ya sita, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Lakini kabla hajasema siku ya sita, akasema Mungu akatazama na akasema, tazama, kila kitu alichoumba Mungu ni chema sana, ni kizuri zaidi. So Mungu amekuundia vitu vizuri, shida ni nini? Yes, kama Mungu alikuwa ametutengenezea, ametupatia watoto wako hapa. Kuna watu saa hizi kwa sababu muda haijafika, Mungu hajakufungua macho. Ungelifunguliwa. Kuna watu saa hizi gari yake iko hapa, ni vile haioni. Kuna mtu saa hizi hastahili kuwa hapa, hastahili kuwa Nairobi akiongoza vitu kubwa kubwa. Ni vile tu hujafunguka macho. Ni nini kilitufunga macho tusione baraka hizo? Sura ya 3 katika kitabu cha Mwanzo, mwanadamu akaasi, akafanya dhambi. Binadamu alipofanya dhambi, matukio yakatukia yasiyopendeza. Mwanadamu akaingia dhambini, tukapoteza utukufu wa Mungu. Na utukufu huo Yesu mwenyewe aliturejeshea. Kivipi?
Mwanadamu wa kwanza Adamu alipoanguka dhambini kwa kudanganywa na shetani, Yesu alipozaliwa akaenda jangwani akafunga siku 40 mchana na usiku. First temptation, alitemptiwa na shetani. Vile vile Adamu wa kwanza alitemptiwa na shetani, alijaribiwa na shetani. Adamu wa pili akaja akajaribiwa na shetani. Alijaribiwa kwanza, kitu ya kwanza appetite. Adam, huu mti unakaa unatamanika kwa matunda, kwa kukula. Yaani inatamanika kwa kuona na kwa kukula. Jesus, hii mawe inatamanika kwa kuona na kwa kukula. Unaonaje ukigeuza? Si unaona inakaa kama chapati tu. Angalia kama unaangalia, si kanakaa kama chapati. Yesu, si ugeuze. Akajua Adam ulianguka kwa appetite, sianguki. Imeandikwa. Akamshinda shetani. Jambo la pili, Adamu akajaribiwa kwa vitu vya dunia, akaambiwa utafanana na Mungu. Nitafanana. Kwa hivyo nitakuwa nafanya kila kitu yenye nataka. Yesu akaambiwa haya yote nitakupatia. Niinamie tu kidogo. Yaani utafanana na Mungu. We, Yesu aliyashinda majaribu yote ambaye Adamu alianguka. Ndiposa leo hii katika Yesu Kristo, katika nani?
Yesu Kristo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 4. Labda hatujasikia hapo vizuri. Matendo ya Mitume ni sura ya 4, aya yake ni ya 12. Neno la Bwana, neno takatifu lasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Imesema kuokolewa kwa dhambi peke yake. Imeacha tu plain that man must be saved. Not saved from sin alone. Saved from sin, from its guilt and from its problems. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapambana na hali ngumu ya maisha, unapambana na hali mbaya ya afya, unapambana na watoto ambao ni wakorofi, unapambana na mke ambaye ni gaidi, unapambana na mwanaume ambaye ni simba. Mwambie Yesu. Ili unapoimba hapa kila siku, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu. Umwambie Yesu sumbuko hilo. Kwa nini? Kitabu cha Wafilipi 2, nitasoma 5 kisha nitaruka mbele kidogo, mstari wa 9. 5, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwepo pia ndani ya Kristo Yesu. So hatuongee ya mwingine, tunaongea ya nani? Ya Yesu Kristo. Yesu Kristo huyu ni nani? Mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Amen.
Akamkirimia jina lipitalo kila jina. Wacha nikwambia mambo ya mawili yatakubadilisha leo hii. Jambo la kwanza, wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu alikuumba na akakutengenezea kila kitu unachohitaji. Jambo la pili, wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu Yesu alikuja akachukua kila Adamu alikuwa amepoteza akakirejesha kwetu, tukafanyika tena watoto wa Mungu katika Yesu Kristo. Yesu mwenyewe hakutuacha bure, akatuacha na jina lipitalo kila jina, ili kila goti isabiti. Homa ipiga magoti katika jina la Yesu Kristo mbele yako. Uchumi mbaya chini ya magoti yako. Hata nilikuwa natarajia watu wanapofahamu ya kwamba I belong to God twice. Ambia jirani wako, mimi ni wa Mungu mara mbili.
Mimi ni wa Mungu mara mbili.
Mimi wa Mungu mara mbili.
Kwa nini? Wewe ni wa Mungu kwa uumbaji na wewe ni wa Mungu kwa ukombozi katika Kristo Yesu.
Yes.
Kama wewe ni wa Mungu mara mbili, hiyo sio jambo la kujivunia. Alafu unapata mtu anasema ati wachawi walikuja wakaniambia lazima uhame hapa. Yaani unataka kuhamishwa na mchawi? Uhamishwe na mchawi? Yaani mtu ambaye alifukuzwa mbinguni, mapepo yakafukuzwa 1/3 Wewe umezingirwa na 2/3 na unaogopa. Siku moja nilifika mahali, sitataja mahali hapo, kwenda kuhubiri hivi. Ninapoomba hivi, jamaa wangu wale wa devil worshipers wamekuja, shetani zimeanguka, tunataka kukuua. Mchungaji tuliokuwa naye akaniambia, hii wewe unakutisha namna gani? Nikaweka mkono mfuko nikaanza kucheka, hata sikuwauliza. Akaniambia, ndugu unachekea nini? Nikamwambia wanachezea bosi wao. Wanachezea nani? Yaani hata shetani walipomwona Yesu akakuja akasema, mwana wa Mungu umekuja kutudhuru, tunakuomba usitudhuru. Yaani ni bosi wao. Yesu akiwa ndani yangu, ninaogopa nini? Unaamuru tu saa hizo katika kwanza msiniongeleshe, mnataka kuwa nani? Katika jina la Yesu Kristo mnyamaze. Ya pili, tokeni. Wewe wacha tu tunatoa, hakuna, msiongee, out. Si una command. Mwingine kwa duka akaniambia, oh, wameniibia, wamekuja wanabeba kila kitu ndani ya duka. Nikifunga duka wanafungua unga zote zenye ziko kwa bucket. Nikifika asubuhi pesa yenye iko kwa safe wamebeba, unga zote wamefungua. Nikamuuliza ni vitu gani hizo unafanyia? Wewe jitambue, jitambue wewe ni mtoto wa Mungu mara ngapi?
Mbili.
You are double. Command. Nyinyi unga, mtu akiwaguza angamiza kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sema mtu akiguza aina yoyote, choma. Wacha pesa zote hapo jioni, enda lala, wacha unga hapo. Alikuwa anajaribu kubeba vitu vyote. Nasema nini? Nasema hivi, unapojitambua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, huta struggle. Nilikuwa natarajia katika makanisa yetu yote watu waamuke waseme. Kwanza kule kwetu kulitokea na tabia, mtu anasema wageni wote wa makambi umesema ni wangapi? Wanaambiwa ni watano. Watano, mimi ndio nawalisha mpaka warudi. Kama ninaweza kufanya sherehe nikalisha kijiji kizima, ninapokuwa na kasherehe kadogo ya vijana wangu, ninalisha kijiji kizima, ninashinda na watu watano kwa wiki moja, siku 7 tu. Ningetaraji watu wanaamuka wanasema, baba yangu ataniprovide, atanipatia kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Enda usipange vyakula vya wakambi, mimi nalisha wageni wote. Mwingine amuka akaseme gold ni ngapi? Ambiwa 200,000, naenda kuchukua loan. Ambia washiriki wachangie vitu vingine, gold nimelipa. Kwa sababu ako na connection na nani?
Baba yake.
Baba ya? Wacha nimalize kwa kusema hivi. Lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua kama mtoto wa Mungu. Marko 11:24 inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayopokea nayo yatakuwa yenu. Yaani unapoenda kuomba kitu, Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kufanya nini? Kuomba kitu chochote, amini ya kwamba ushapokea. Haleluya. Nani ako mgonjwa hapa? Watu wanakohoa wengine. Nani ako mgonjwa hapa? Weka mkono. Haya, ibaki hapo hapo. Nimaliza haya hii. Neno la Mungu linasema lolote uliombalo, amini ya kwamba imefanya nini?
Umepata.
Imetendewa.
Kama umeamini umepona, sio uta. Hajasema amini utapona, amini umefanya nini?
Umepona.
Imetendewa.
Kama unaamini umepona, turudie mikono chini. Nani ameweka chini? Kama wewe uko mgonjwa na umesema unaamini hiyo aya, weka chini. Tuna makambi yanayokuja, tuna pledges, na wewe unajua baba yako ni nani. Kama hujui usihusike. Kama unajua baba yako ni nani na unajua ya kwamba mimi nilikuwa nataka kutoa shilingi tu 1,000, lakini sasa ninajua baba yangu atanipa ngapi. Si unajua kwa akili ni wangapi wanaamini baba yao ameshawapatia? Kwa hivyo hatuta struggle kuuliza tena. Elders, ni kuchukua. Hata usiseme next week kama nini, anza kuchukua leo hii. Watu wajaze kwa sababu ya baba ye. Nani anasumbuka katika familia yake ya ndoa? Nataka kuomba pamoja na nyinyi sasa. Naona wageni wetu wameshafika na nataka tuombe. Nitakatiza tu hivyo, tungefundisha mengi katika hatua za imani. Ukishajitambua kwanza, jambo ya pili, amini ya kwamba baba yako anakupenda. Na baba yetu aliye mbinguni sio yule anangoja ufanye makosa akakuchapa. Ni yule ambaye umeenda ukafanya makosa, anasimama ukiwa mbali anakuona.
Na anaanza kukukimbilia na kukupatia. Uombe mchana, uombe usiku, uombe ukitembea, uombe ukiketi, uombe barabarani, uombe chooni, uombe kwenye bafu, uombe chini ya maji. Baba yetu atakusikia. Tuko salama?
Amen.
Na kama tunaamini hivyo, nataka kile kitu ambacho umekuwa ukiombea uamini ya kwamba Mungu amekutendea.
Amen.
Amini. Tunapoenda kuomba, tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, baadhi yetu tumetaabika, tumesumbuliwa na magonjwa, tumesumbuliwa na familia, tumesumbuliwa na hali ngumu ya maisha. Ni kwa sababu hatukuwa tumekutambua wewe kama baba yetu, na hatukuwa tumejitambua sisi ni watoto wako, na hatukuwa tumetambua ya kwamba vitu vyote Baba unavyomiliki ni vyetu. Leo hii tunamiliki afya katika jina la Yesu Kristo. Leo hii tunamiliki uchumi katika jina la Yesu Kristo. Tunamiliki ustawi wa familia zetu na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, uponyaji sasa ukashuke katika kila ndugu na dada katika jina la Yesu Kristo. Kichwa hiki ambacho kimekuwa kikisumbua, kifua hii, homa hii imekuwa ikisumbua watoto wako, imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, tunapoelekea makambi, yote ambavyo ni vyako, tunaiomba Baba uwekelee katika mikono yetu, tuilete katika nyumba yako ya sala. Jina lako litukuzwe kwa watumishi na wachungaji uliowaleta katika sehemu hii, ukawabariki, ukanene na roho zetu kuwapitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Mungu aweze kuwabariki.